Kuna msichana mwenye miaka 22, 23 mpaka 24 anayapambania mahusiano, lakini katika huo umri yuko msichana ambaye anaitafuta ndoa na familia kwa ujumla. Hapo kuna viumbe wa aina mbili, kuna mzinzi na binadamu wa kawaida. Naomba tukamsikilize kwanza, afu then tutarudi.
Kweli nimepata mchumba wangu bado nikiwa form high, secondary.
Ulikuwa sekondari ukawa na mchumba?
Na mchumba wangu yupo, lakini sasa siku hizi sisi tulikuwa tunasema mchumba mnakaa mnaongea, si rafiki?
Ndio.
Maanake kumbuka sisi kizazi chetu tulikuwa na maadili makubwa sana. Kulikuwa kuna hii michezo michezo hii ya maanake hakuna base control, hakuna nini. Kwa hiyo ni mtu rafiki, mnakaa mnaongea. Sasa mume wangu alikuwa ni diplomat, marehemu Wilson Tibaijuka, balozi. Ikabidi kama ilivyokuwa adha, lazima aende kuona wazazi wangu, kumaliza shughuli zote. Sasa na mimi nikaingia chuo kikuu, lakini baba mzazi akasema hakuna mtu anayeolewa hapa bila kumaliza chuo. Sasa baba akishasema, sasa amesema, si ndio hivyo? Ah, basi ndio hivyo. Kwa hiyo inabidi yeye akaenda peke yake kule Sweden, alikuwa ni mwanadiplomasia, mimi ikabidi nimalize shule. Kwa hiyo nilipomaliza chuo kikuu, mimi nimeshinda nikiwa best student of my class. Natakiwa kwenda kusoma Marekani. Mchumba wangu yuko Sweden. Sasa ilikuwa inabidi hapo maamuzi yafanyike.
Ukaamua kukataa kwenda Marekani umfuate mchumba wako.
Nikasema sasa ngoja, kwa sababu mchumba wangu ameshalipa kila kitu, amenisubiri. Na kwa sababu ninajua familia ni muhimu kuliko kitu kingine. Sasa Marekani ni mbinguni, mbona sasa naenda na kurudi ninavyotaka? Kwa hiyo mimi nikaamua kwenda zangu Sweden. Nikaolewa na mume wangu na tukawa na maisha mazuri na hakuna kilichonizuia kukamilisha ndoto zangu. Kwa hiyo ni priorities, vipaumbele. Kwa hiyo kwa vijana na wasii sana vijana, mjue kwamba kama huna familia umeharibikiwa.